It take me a very divine courage to stand before you wonderful people of God.
Inachukua ujasiri wa kimungu kusimama mbele za watu wa Mungu wa ajabu kama nyie.
It also needs boldness.
Na inahitaji pia ujasiri.
And not just a normal boldness,
Na sio tu ujasiri wa kawaida,
but a divine boldness from the Holy Spirit.
lakini ujasiri wa kimungu kutoka kwa Roho Mtakatifu.
To stand before you people.
Kusimama mbele zenu ninyi watu.
Stand before my dear bishop,
Kusimama mbele ya askofu wangu
my gentle mentor of mine.
ambaye yeye ndiye anayeniongoza.
For sure, I really appreciate from the divine boldness from the Holy Spirit.
Kwa hakika ninashukuru ujasiri huu wa kimungu kutoka kwa Roho Mtakatifu.
I remember the first time when I stand up and preach.
Ninakumbuka siku ya kwanza niliposimama na kuhubiri, magoti yangu yalikuwa yanatetemeka
My knees were shaking the moment I stand before people.
pale tu ambapo nilisimama mbele za watu.
But later on, I told the Holy Spirit,
Lakini nikamwambia Roho Mtakatifu,
please, please, Holy Spirit, this is not fair.
tafadhali, tafadhali Roho Mtakatifu, hii sio sawa.
I'm standing before your people.
Ninasimama mbele za watu wako,
Please, I'm seeking for divine boldness.
ninaomba ujasiri wa kimungu.
And it happened to me.
Na ikatokea,
And it also happened today.
na inatokea pia leo.
That's why I'm not even afraid to stand before you.
Na hiyo ndio sababu siogopi hata kusimama mbele zenu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
We shall read from the book of Revelation.
Tutasoma kutoka katika kitabu cha Ufunuo.
Revelation chapter hallelujah, hallelujah. The book of Revelation, that wonderful Bible verse. Praise Jesus. Don't you worry, I'm going to that wonderful verse. Revelation chapter ngapi ile tena? Hey, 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 hey. Umepotea. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kitabu kile cha Ufunuo,
The book of Revelation.
Ile sura ya 5,
Revelation chapter 5,
mstari ule wa 2 hadi wa 5.
verse 2 to 5.
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani anayestahili? I'll be using two language, brother, so don't worry.
It's okay.
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani anayestahili kukifungua kitabu na kuivunja mihuri yake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua kitabu hicho wala kukitazama. Naomba uweke kwa Kiingereza tafadhali. Wala kukitazama. Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua kitabu hicho wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na ile mihuri yake 7.
But then I saw a strong angel proclaiming with a loud voice, who is worthy to open the scroll and to loose its seals? And no one in heaven or on earth or under the earth was able to open the scroll or to look at it. So I wept much because no one was found worthy to open and read the scroll or to look at it. But one of the elders said to me, do not weep. Behold, the Lion of the tribe of Judah, the root of David, has prevailed to open the scroll and to loose its 7 seals.
Hallelujah.
Hallelujah.
Vijana wangu naomba uniwekee kale ka clip.
Please may you project the clip.
Asubuhi ya leo tunaenda kujifunza juu ya ujasiri.
This morning we are going to learn about boldness.
Na Biblia imelinganisha ujasiri na simba.
And the Bible equates boldness with the lion.
Kwenye hiki kitabu tulichokisoma,
In the book that we have just read,
maandiko yanazungumza kwa habari ya Yesu Kristo.
the scriptures speak about Jesus Christ.
Kulikuwa na kimya mbinguni.
There was silence in heaven.
Maandiko yanasema
The scriptures say
basi nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu,
that I saw a bold angel proclaiming with a mighty voice,
ni nani anayestahili kukifungua kitabu
who is worthy to open the scroll
wala juu na kuivunja mihuri yake?
and to break its seals?
Wala hapakuwa na mtu mbinguni
And there was none in heaven or on earth or under it
wala juu ya nchi wala chini aliyeweza kukifungua kitabu hicho wala kukitazama.
who could open the scroll or to look at it.
Maandiko yanasema nami nikalia, nikalia sana.
The scriptures say, I wept so much.
Mahali ambapo hakuna mtu jasiri
Where there is no one who is bold enough, there are cries.
kuna vilio, kuna vilio.
There are cries.
Mahali ambapo hakuna mtu jasiri kuna vilio.
Where there is nobody who is bold, there are cries.
Familia ambayo mwanamke
In the family where a woman or a man is not bold, there are cries.
au mwanamume si jasiri, vilio vipo. Maandiko yanasema hapakuonekana mtu astahilie kukifungua kitabu hicho
The scriptures say, there was no one who was found worthy to open the scroll or to look at it.
wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na ile mihuri saba.
And one of the elders said to me, do not weep. Look, the Lion of the tribe of Judah, the root of David, has overcome and is able to open the scroll and the seven seals.
Ilihitaji ujasiri wa simba kusimama na kufungua kitabu hiki.
It needed the boldness of a lion to stand and open the scroll.
Naye simba wa kabila la Yuda, maandiko anasema yupo atakayesimama na kukifungua kitabu kile na kuvunja mihuri saba.
And the Lion of the tribe of Judah, the scriptures say, there is one who will stand and open the scroll and break the seven seals.
Haleluya.
Hallelujah.
Naomba uniokee, naomba badilisha hizo picha.
Please, may you change the pictures?
Maandiko yanasema usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda.
And the scripture says, do not weep. For the Lion of the tribe of Judah, the church of God,
Kanisa la Mungu, Yesu ana sura mbili, sura ya simba na sura ya mwana kondoo.
Jesus has two faces. He has the face of a lion and the face of the lamb.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Akiwa analihudumia kundi lake,
When he's ministering to his congregation,
anakuwa na sura ya mwana kondoo.
he bears the face of the lamb.
Lakini mara zote anapokuwa anaharibu kazi za adui,
But all the time, when he is destroying the works of the evil, he has the face of the lion.
anakuwa na sura ya simba. Sikuwahi kuona popote
I have never seen anywhere,
au kwa watumishi wa Mungu katika Biblia
or with regard to the servants of God in the Bible,
wakimshughulikia adui kwa roho ya upole,
when dealing with the enemy with a gentle spirit,
kwamba shetani na kuomba utoke
that, oh, I ask you, evil, please may you go out in the name of God the Father and the Son and the Spirit.
kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sikuwahi kuona popote, sikuwahi kuona popote.
I have never seen anywhere. I have never seen anywhere.
Lakini siku zote watu waliokutana na mtesi
But all the days, those who meet the tormentor,
wanavaa sura ya simba.
they put on the face of a lion.
Haleluya!
Hallelujah.
Naye simba wa kabila la Yuda,
And the Lion of the tribe of Judah, the scriptures say,
maandiko yanasema anayestahili kukifungua kile kitabu,
he is the one who is worthy to open the scroll,
shina la Daudi, aliyeshinda aliweza kusimama na kukifungua kitabu kile na kuvunja mihuri saba.
the root of David, who has overcome, he could stand and open the scroll and break the seven seals.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kama utajali, tumshangilie Yesu kwa makofi mengi.
Please may you put your hands together for Jesus.
Nafikiri baada ya yule mzee kuona kupewa, baada ya Yohana kupewa ujumbe ule,
I think after John was given this message,
nafikiri machozi yalikoma.
I think he stopped crying.
Kama angekuwa wewe angeanza kufuta machozi na handkerchief.
If that was you, could take a handkerchief and start wiping the tears.
Akajisikia vizuri.
Akajisikia vizuri, maana yupo simba aliyesimama kufanya kazi ile ambayo mbingu yote ilinyamaza kimya
And he felt good because there is a lion who has stood to do that job of which all the heavens were silent.
na malaika walitulia wasidhubutu kufungua kile kitabu.
And the angels were silent. They couldn't open the scroll.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa lugha nyepesi, mahali ambapo pana ujasiri kuna vigelegele na shangwe siku zote.
In a very simple language, where there is boldness, there are joys and there are joys.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Naomba nitoe tafsiri ndogo ya ujasiri.
Let me give a simple definition of boldness.
Nilikuwa na cheki kwenye Oxford Dictionary.
I was looking at the Oxford Dictionary.
Ujasiri ni kitu gani?
What is boldness?
It's a brave and confident way of behaving
Ni namna ya ujasiri ya kutenda mambo, tabia ya ujasiri
and show no fear.
na ile hali ya kutoonyesha uoga wa namna yoyote.
A brave person is, I mean, a confident person, a bold one person is a brave and a confident person
Mtu ambaye ni jasiri ni mtu ambaye ana ile hali ya kutoogopa,
who can show no fear.
ambaye hana hofu yoyote.
I was also trying to check boldness according to the Bible.
Lakini pia nikaangalia ujasiri kwa mujibu wa Biblia.
It's a courageous and a confident attitude
Ni ile hali ya kuwa na ujasiri na kujiamini
that stems from a deep trust in God.
ambayo inatokana na ile hali ya kuwa na tumaini kwa Mungu.
This confidence was based on the word of God.
Na ujasiri huu umejikita katika neno la Mungu.
So I'm not going to talk about the normal confidence
Kwa hiyo siendi kuzungumza kwa habari ya ujasiri wa kawaida
or a human boldness, but I'm going to talk about the spiritual boldness in this morning.
au ujasiri wa kibinadamu, lakini ninakwenda kuongea kwa habari ya ujasiri wa kiroho asubuhi ya leo.
Yes, I know that there are people with confidence and boldness.
Ndiyo nafahamu kwamba kuna watu wana hiyo hali ya ujasiri.
Do you remember our previous president?
Je, unamkumbuka rais wetu aliyepita?
That man was full of confidence and boldness.
Yule mtu alikuwa na hali ya kujiamini na ujasiri.
I remember the time he was announcing for all servants to come to Dodoma.
Ninakumbuka kipindi ambacho alikuwa anatoa tangazo la watumishi wote kuhamia Dodoma.
He just woke up and declared,
Aliamka tu na kusema,
I need all people to be at Dodoma some few days to come.
ninahitaji watu wote, watumishi wote wawepo Dodoma siku chache zijazo.
The way and the means, I don't know.
Namna gani itafanyika, utafanyaje mimi sijui.
Do you understand?
Je, unaelewa hilo?
You know what happened?
Unajua kilichotokea?
All the people come to Dodoma,
Watu wote wakaja Dodoma, haikujalisha kwa namna gani.
no matter what. And he stood up one day again.
Na siku moja akasimama tena
And he proclaimed and said, if you are not in Dodoma from today, you are going to lose your job.
akatangaza akasema, kama haupo Dodoma kuanzia leo utapoteza kazi yako.
And it really happened.
Na ikatokea kweli.
Now listen to me.
Sasa nisikilize.
Christian boldness is more far from normal boldness.
Ujasiri wa Kikristo uko ni kitu ambacho kiko mbali zaidi ya ujasiri huu wa kawaida.
The boldness I'm going to talk in this morning is a courageous and a confident attitude
Kwa hiyo ujasiri ambao ninauzungumza asubuhi ya leo ni ule ujasiri ambao ni ile hali ya kujiamini
that stems from the deep trust in God.
ambayo inatokana na kukaa katika neno la Mungu, kulitumaini neno la Mungu.
And according to Proverbs chapter 28,
Na kutokana kwa mujibu wa Mithali mlango wa 28 mstari ule wa kwanza,
verse 1, the Bible says the wicked flee when no man pursues,
Biblia inasema waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu,
but the righteous are as bold as lion.
lakini wenye haki ni wajasiri kama simba.
The wicked flee when no one pursues,
Waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu,
but the righteous are as bold as lion.
bali wenye haki ni wajasiri kama simba.
Do you remember the story of Jesus Christ?
Unakumbuka habari ya Yesu Kristo?
Jesus Christ is the lion of the tribe of Judah.
Yesu Kristo anasema ni simba wa kabila la Yuda.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, according to the book of Proverbs,
Sasa kwa mujibu wa kitabu cha Mithali,
the Bible is talking about wicked people.
Biblia inazungumza kwa habari ya watu waovu
They flee when no one is chasing them.
kwamba hukimbia wakati hawafuatiwi na mtu yoyote, lakini wenye haki ni wajasiri.
But the righteous are bold. This kind of righteousness I'm talking about
Na aina hii ya haki ambayo ninazungumza
is from the book of Romans chapter 1,
inatoka katika kitabu cha Warumi mlango wa kwanza.
verse 1 to 2. Can you project it, please?
Warumi mlango wa kwanza mstari wa kwanza na wa pili.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the living Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Aha, kwa Kiswahili Warumi 5:1.
5.
Yes, just read it.
Warumi 5,
Moja. Warumi 5 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Warumi mlango wa 5 mstari wa kwanza na wa pili. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na tuwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa pili, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo tunasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Basi tukiisha kuhesabiwa haki
When we are counted righteous,
tuipatayo kwa njia ya imani.
that comes through faith.
The boldness and righteousness I'm talking about,
Ujasiri na haki ninayozungumza hapa, na hasa haki,
especially righteousness, is from God himself.
ni kutoka kwa Mungu mwenyewe.
Tukisha kuhesabiwa haki,
When we are counted righteous,
when you become a born again,
pale tunapokuwa tumezaliwa mara ya pili, you are counted righteousness.
umehesabiwa haki, si kwa sababu ya matendo ya sheria.
It's not because of acts of law.
Mwanadamu awaye yote asijisifu,
And nobody should boast himself.
bali kwa sababu ya imani.
But it's because of faith.
Yupo aliyekufa msalabani ili mimi niitwe mtakatifu.
There is one who died on the cross so that I can be called the saint.
Kwa haki ninayozungumzia asubuhi ya leo ni haki tuipatayo kwa njia ya imani.
And so the righteousness that I'm talking about this morning, it is righteousness that comes to us through faith.
3 mstari wa 24, Warumi 3 mstari wa 24.
Romans chapter 3 verse 24.
Kwa Kiswahili.
Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Tunahesabiwa haki bure kwa neema yake,
We are counted righteous freely through his grace and through the redemption.
kwa njia ya ukombozi. Kwa tumekombolewa.
The redemption.
Tulikuwa tumefungwa, tukakombolewa.
We were bound and we were redeemed.
Lakini kana kwamba haitoshi,
And as if that is not enough, Jesus Christ, he counted us righteous.
Yesu Kristo akatuhesabia haki. Maandiko anasema alibeba adhabu yetu juu ya mti.
And the scriptures say, he carried our punishment on the cross so that I become a righteous person.
Kwa mimi ni mtu wa haki. Jipige kifua asubuhi ya leo.
Just touch your chest and say, just touch your chest this morning
Talk to your soul and tell to yourself that I'm a righteous person.
and say, useme kwamba mimi ni mwenye haki.
The Bible says, the wicked flee when no man pursue.
Biblia inasema waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu,
But the righteous are as bold as lion.
lakini wenye haki ni wajasiri kama simba.
I just want to see that clip ya simba anayenguruma.
I please, hebu weka ile clip ya simba anayenguruma and make sure that you put voice to it.
Na uweke sauti. So we as a Christian,
Kwa hiyo sisi kama Wakristo,
we are lion.
sisi ni simba.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus Christ is the lion.
Yesu Kristo ni simba.
Mnaijua shangwe iliyotokea mbinguni?
Do you know the joy that erupted in heaven?
Yule mzee aliposimama akasema,
When that old man stood and said, when that elder said, don't weep, there is a lion of the tribe of Judah.
usilie, yupo simba wa kabila la Yuda. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Sio hiyo tafadhali, naomba niweke nyingine.
Please put the other one.
So Christians are lions.
Kwa hiyo Wakristo ni simba.
Na niwape andiko la kuwadhihirishia kwamba sisi ni kama simba.
And let me give you a scripture that shows that we are lions.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sikilize simba tafadhali.
Just listen to the lion, please.
Tena.
Asante, inatosha.
Thank you. That is enough.
Tusije tukapandisha blood pressure baadhi ya watu.
So that we don't raise the blood pressure to some people.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza
In the book of 1 John,
ile sura ya 4
1 John chapter 4,
mstari ule wa 17.
1 John chapter 4 verse 17.
Naomba utuwekee kwa Kiingereza. Nitasoma kwa Kiswahili. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
Love has been perfected among us in this, that we may have boldness in the day of judgment, because as he is, so are we in this world.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus is a lion
Yesu Kristo ni simba wa kabila la Yuda.
of the tribe of Judah. And you as a new creature
Na wewe kama kiumbe kipya katika Kristo Yesu,
in Christ Jesus, you are also a lion.
wewe pia ni simba.
Kwa sababu tumehesabiwa haki.
Because we are counted righteous.
According to 1 John chapter 4 verse 17.
Kwa mujibu wa kitabu waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4:17.
Kama yeye alivyo
As he is,
ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
that is how we are. And with us in this world.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
So I want to convince you in this morning
Kwa hiyo nataka nikuambie asubuhi ya leo kwamba kupitia maandiko
through the scripture that we are young lion.
kwamba sisi ni simba wadogo.
Christians are lion.
Wakristo ni simba.
The Bible says wicked people can flee
Biblia inasema kwamba waovu hukimbia
when no man pursues them.
wakati ambapo hawafuatiwi na mtu yoyote.
But we as Christians,
Lakini sisi kama Wakristo, sisi kama watu tuliozaliwa mara ya pili, sisi kama watu wenye haki,
we as born again, we as righteous people, si haki yetu wenyewe, tu wajasiri kama simba.
it is not our own righteousness. We are bold like lion.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Simba anaitwa the lion of the jungle.
The lion is called mfalme wa nyika.
Sifa moja ya simba is so courageous.
And the one characteristic of a lion ni kwamba ana ujasiri sana.
Just see the lion the way he walk majestically. I just want to see it again.
Hebu mwangalie yule simba jinsi anavyotembea kwa ujasiri.
Simba hakimbii porini kwa kuhaha
Hebu mweke tena. The lion doesn't run in the forest fearing like an antelope.
kama swala. Hakimbii akiwa na haha. Ona picha hiyo.
Just look at that picture.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Anatembea kwa ujasiri.
The lion walks boldly.
Wakati mwingine anaweza akapita katikati ya tembo wengi,
And sometimes the lion can go in the midst of many elephants without fearing.
asiogope. Wakati mwingine anaweza akapitia katikati ya kundi kubwa la nyati,
And sometimes can go through a midst of a great herd of buffaloes.
ambayo maandiko anasema tuna nguvu kama nguvu za nyati.
And the scripture says we are powerful like buffaloes.
Lakini simba haogopi.
But the lion doesn't fear.
Simba ni ishara ya ujasiri.
The lion is a sign of boldness.
The same apply to we Christians.
And that is the same kwetu sisi wa Kristo.
We are supposed to be bold enough.
Tunatakiwa tuwe wajasiri.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nitasema baadaye sifa na faida ya kuwa jasiri.
And I will speak later the advantages of being bold.
Lakini kanisa si watu wa kuhaha,
But the church should not be fearful people.
si watu wa kuogopa, si watu wa kutetemeka, si watu wa kuwasujudia watawala, si watu wa kuwaogopa watu.
The church should not be fearful people. Should not be people who tremble. Should not be people who worship the rulers. Should not be people who fear other people.
We need to be like lions.
We need to become a simba.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wakati mwingine tunapaswa kuwa na usingizi wa kutosha,
Sometimes we need to sleep soundly.
kwa sababu we don't fear about our enemies.
Kwa sababu hatuogopi maadui zetu.
Hatupaswi kuogopa wachawi
We are not supposed to fear the witches or witch doctors or evil spirits.
wala waganga wa kienyeji wala mizimu. Nilikuwa namcheki mwana simba mmoja siku moja,
I was looking at one lion the other day, and that is Reinhard Bonnke.
Reinhard Bonnke. Alipohubiri akasema hivi, wachawi hamna akili kabisa,
When he was preaching, he said this. Said, witches, you don't have understanding.
na mkitaka kujua kwamba nina Yesu,
And if you want to know that I have Jesus, Try to touch me.
thubutu kunigusa. Ikatokea usiku mmoja amelala, usiku wa manane akasikia kelele.
And it happened one night when he was sleeping. And in the mid of the night, he heard some sounds.
Alipoamka asubuhi akaona kundi la wachawi.
And when he woke up, he saw a group of witches.
Actually alikuja kuhubiri Afrika.
And he came to preach in Africa.
Na Waafrika ni wazuri sana kuloga.
And in Africa, there are witches.
Yaani wako vizuri.
They are very good in that.
Lakini wazuri kuloga wasioamini.
But they are good in bewitching those who do not believe.
Na wale wanaokimbia wasipofukuzwa na mtu.
And those who run when nobody chases them.
Lakini sio wenye haki, ambaye ni mimi na wewe.
But it's not the Russians who is me and you.
Alipochungulia akaona kundi la wachawi wa Kiafrika
And when he looked and saw the witches, and they surround the hotel when they are naked, and he laughed and said, wow,
wanaizunguka hoteli yake wakiwa uchi, akacheka sema, wow, yaani baba leo umeamua kuletea walinzi wa kutosha
oh Lord, you have decided to bring people to protect me in this hotel.
kwenye hoteli hii. Akaenda akavuta shuka akaendelea kulala.
And he pulled his bed, his blanket, and he covered himself, continued sleeping.
Akasema baadaye alipoenda kwenye kikao, akasema there are friends walionitembelea jana,
And later he said, when he went to the meeting, he said that there are friends who visited me yesterday, and listen to me.
na mnisikilize, na walipua kwa jina la Yesu.
And I want to explode you now in the name of Jesus.
Wale wachawi walikimbia kusurrender kwa Yesu.
Those witches ran and surrendered to Jesus
Maana simba ndani ya Reinhard Bonnke
because of the lion within Reinhard Bonnke roared before the witches.
alinguruma mbele ya wachawi, na jambo la ajabu likatokea.
And something astonishing happened.
Si watu wa kukemea ovyo.
He is not a person who rebukes carelessly.
Hatupaswi kukimbia ovyo duniani.
We are not supposed just to run aimlessly in the world.
Maandiko yanasema nasi tutatembea na sio kwa kukimbia.
The scriptures say, he says, we shall walk and not running.
Why?
Kwa nini?
We are lions.
Kwa sababu sisi ni simba.
Mwambie mimi, jiambie mimi ni simba.
So when I say I'm a lion, hallelujah, I am a lion.
Hallelujah. Mimi ni simba. Siku moja mimi ni mkulima na nafuga pia.
One day, I am a farmer, and I also keep livestock.
Nilienda shambani nikamkuta kwenye banda la kuku, nikakuta ilizi.
I went to keep my chicken, and they found a charm.
Sasa yule dogo anayenisaidia kufanya ile kazi
And the person who helps me to do that job
akawa amekanyaga ile ilizi.
stepped on that charm.
Sasa imani yake haijakaa vizuri.
And he's not strong in faith.
Akaogopa.
And he feared.
Akasema mguu wangu unaisha nguvu.
And he said, oh, I feel my leg is now weak.
Afu tumbo linauma, najisikia kuharisha.
And there are pains in my stomach. I feel like diarrhea.
Nikasema asiye haki hukimbia asipofukuzwa na mtu.
And I said, the wicked runs when nobody chases.
Nikamwambia tulia bwana mdogo, usiogope.
And I said, please remain calm, do not fear.
Sasa nina mwinjilisti ananisaidia kazi ile pia.
And I have an evangelist who helped me in that job too.
Akaenda akachukua ile ilizi akafungua,
And went and took the charm and opened it.
akainusa.
And he tried to smell it.
Kwa alienda mbali zaidi akanusa,
And so he went a further step to see how it smells.
alafu akaitupa chini.
And he threw it down.
Tukamwekea mkono yule bwana mdogo.
And we laid our hands on the young man and said, oh, I'm beginning to feel strength in my leg.
Akasema, napata nguvu, nguvu imeanza kurudi kwenye miguu. Tumbo limepona.
And the stomach is now becoming okay.
Mwambia wewe usiye haki, hizo ndio mbio mbio zako, kwa sababu huna Mungu.
And I said, the wicked, that is how you run, because you don't have God.
Lakini wenye haki ni wajasiri kama simba.
But the Russians are bold like a lion.
Ile ilizi tukaichoma na tukaiambia maumivu haya aliyekutana nayo huyu mtoto
And we burnt the charm, and we told it the pains that this young man experienced,
tunaituma kwa yule mchawi
we send it back to the witch
ikamshughulikie.
and go and deal with him.
Siku moja nilikuwa na Aaron tukiongelea kuhusu wachawi.
And one day I was with Aaron and we were speaking about witches.
Unajua kilichotokea?
You know what happened?
Kumbe kulikuwa na mfanyakazi mwingine Msukuma.
There was another worker who was a Sukuma.
Wasukuma ambaye sio born again, wazuri wa kupuliza sana.
And the Sukuma people who are not born again, they are witches.
Kumbe alipuliza.
He had tried to bewitch.
Bwana atusaidie.
Praise the Lord.
Sasa tulipoomba kwamba hayo maumivu kama yalivyo
Now when we prayed That exactly the way the pains are, we transfer the pains to where the charm comes from.
tunayahamishia kule kule. Kesho asubuhi napigiwa simu
And in the morning, I was called
kwamba mzee, sitaweza kuja kazini,
that, oh, I will not be able to come to work.
tumbo linaniuma sana,
I have stomach pain.
wala sina nguvu ya kusimama.
I don't have even power to stand up.
Kasema yale yale, wenye haki ni wajasiri kama simba.
And I said exactly the same thing, that the righteous are bold like a lion.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Naomba tumshangilie Mungu kwa makofi mengi.
May we put our hands together for Jesus.
Mungu wetu asifiwe. Boldness is a fearful attitude.
Ujasiri ni ile hali ya kuwa na hofu mbele za Mungu.
It's a fearful attitude. Fearless attitude, I'm sorry.
Ujasiri ni ile hali ya kutokuwa na hofu.
Fearless attitude.
Ni ile hali ya kutokuwa na hofu, tabia ya kutokuwa na hofu.
It's a fearless speech.
Ni ile hali ya kutokuwa na hofu katika kuongea kwako
Boldness is fearless action.
na matendo ambayo yanaonyesha huna hofu yoyote.
Naomba niwakumbushe jambo moja.
Let me remind you something.
Leo hii mpo kwenye jengo hili kwa sababu ya ujasiri wa Askofu Ole.
Today you are in this building because of the boldness of Bishop Ole.
Mnakumbuka story ile
Do you remember that story?
alipogonga kwenye meza ya mtu
When he knocked on the table of somebody and he said,
akasema hivi, sijui sitaquote kama alivyosema, nafikiri alisema hivi, kama Mungu aishivyo tunakwenda kujenga, na asitishie mtu nyau.
I may not quote exactly the way he said, that as God lives, we are going to build. And let nobody threaten us.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio maana leo tuko na shangwe mahali hapa.
And that's why today we are joyful in this place.
Assume tungekuwa na mchungaji mwoga,
Just imagine if you had a fearful pastor.
angesema basi tu,
The pastor would say, okay, we have nothing to do.
basi tu, basi tu, tutaenda kutafuta kiwanja kingine Mvumi.
Oh, we have nothing to do. We shall look for another plot around Mvumi.
Lakini leo hii tupo town kwa sababu ya ujasiri ya mtu mmoja.
But today we are here in town because of the boldness of one person.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu wetu asifiwe.
Our God should be praised.
Mimi natamani tuwe jasiri,
I wish that we become bold
tuwe na ujasiri ule wa Ibrahim
so that we should have the boldness of Abraham, who believed in God
ambaye kwa kumwamini Mungu na kuamini neno lake
and believed in his word,
alikubali kuitwa Ibrahim badala ya Abraham.
accepted to be called Abraham instead of Abram.
Unajua inahitaji ujasiri.
You know, it needs boldness.
Abraham ni baba wa mataifa mengi,
Abraham is a father of many nations.
na wakati huo hakuwa na mtoto.
And at that time, he did not have a child.
Tofauti na Ibrahim, tofauti na Abraham.
And that's different from Abram.
Kuna Abraham na Ibrahim.
Abram and Abraham.
Kwa akatangaza waziwazi kwamba kuanzia leo
And so he proclaimed openly that effectively from today, I shall be called Abraham.
mimi naitwa Ibrahim. Hapa anakaribia miaka 100.
And that was an old man close to 100 years.
Na mke wake alikuwa na miaka almost 90.
And the wife was almost 90 years of age.
Wao wafanyakazi wake wakimwita Abraham,
So when the workers call him Abram,
ambia no, niite Ibrahim,
they say, no, call me Abraham,
baba wa mataifa mengi, wakati hana hata mtoto.
the father of many nations, while he doesn't have even a child.
Hiyo inahitaji ujasiri.
That needs boldness.
Unahitaji ujasiri kusema nina kampuni wakati una mtaji.
It needs boldness to say, I have a company where you don't have any capital.
Inahitaji ujasiri kuoa wakati huna fedha za kuoa.
It needs boldness to get married while you don't have money for doing that.
Na hilo ndio tatizo la vijana wengi.
And that is the problem of many youth.
Wanaogopa kuoa kana kwamba wake zetu ni watu wa kutafuna tu, wao hawatafuti.
They fear getting married. As if our women are people who just consume and they don't look for money.
Two are better than one. Two are better than one.
Wawili ni bora kuliko mmoja.
Heri wawili kuliko mmoja.
Two are better than one.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmoja atafukuza majeshi wangapi?
How many armies will one chase away?
1,000, 1,000.
1,000.
Wawili watafukuza watu wangapi?
What about the two people?
10,000.
10,000.
Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Enyi vijana wa kanisa la ICC,
The youth of ICC Church,
ukapela wenu unatuboa.
Your single state bores us.
Vijana wa kike na wa kiume,
The ladies and men,
inahitaji ujasiri kuoa.
it needs boldness to get married.
Haleluya!
Hallelujah.
Baba yetu alituambia alikuwa analala dekani.
And our father here told us that when he got married, he was sleeping on a decker.
Leo tukisema habari ya utajiri wake tuishie hapo.
But today he can talk about his riches.
Kwa hiyo ujasiri ni muhimu katika maeneo yote ya maisha, na ni vyema kukiri kwa ujasiri.
So boldness is important in all areas of our lives. And you need to confess with boldness.
Haleluya!
Hallelujah.
Ilimhitaji ujasiri Sara kubadilishiwa jina.
It required boldness for Sarah to change the name.
Badala ya kuitwa Sarai
Instead of being called Sarai, to be called Sarah.
akaitwa Sara. Ujasiri huo.
That is boldness.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo ujasiri ni muhimu.
So boldness is important.
Ilimhitaji Elisha ujasiri.
It required boldness to Elisha.
Alipoamka asubuhi akakuta jeshi la Washami lilimzunguka.
When he woke up in the morning and he saw that there was an army surrounding him.
Oh, kama mwana simba.
Oh, and as a lion
Akasema, Baba, mfungue macho mtumishi huyu asiyeamini, ili ajue jeshi lililonizunguka.
said, Father, just open the eyes of your servant who doesn't believe, so that he can see the army that surrounds me.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Yote hayo ni matendo ya ujasiri.
All those are acts of boldness.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Kama unanielewa, mpigie Yesu makofi asubuhi ya leo.
If you understand me, put your hands together for Jesus.
Sasa kwa haraka tujifunze kwa kifupi kwa habari ya source of boldness.
Now very quickly, let's look at chanzo cha ujasiri.
I'm repeating again.
Ninarudia tena.
The boldness I'm talking about is not the boldness of my tribe.
Ujasiri ninaozungumzia sio ujasiri wa kabila langu,
It's not the boldness of my richness,
sio ujasiri wa utajiri wangu,
that I have enough money in my account.
kwamba nina fedha za kutosha katika akaunti yangu, lakini ujasiri ninaozungumzia
Yes, the boldness I'm talking about is the boldness rooted from the grace and the power of God.
ni ujasiri ambao una mizizi katika neema na nguvu ya Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
That is the boldness I'm talking about.
Huo ndio ujasiri ninaozungumzia.
Siongei kwa habari ya ujasiri ya Wakuria
I'm not talking about the Kuria boldness or Masai,
wala wa Masai. Ninaongelea kwa habari ya ujasiri wa kiungu ambaye Mungu anapoachilia kwetu
but I'm talking about divine boldness, that which God releases to us,
tunakuwa watu wasio wa kawaida.
that enables us to become people who are not normal.
Tunapata wapi ujasiri?
Where do we get boldness?
Our boldness is grounded from righteousness.
Ujasiri wetu una mizizi katika haki.
The moment you get close to God
Unapokaa karibu na Mungu
is when you build your boldness.
ndipo unapojenga ujasiri wako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ukikaa karibu na waridi utanukia waridi.
When you come close to the rose, you will smell rose.
The kind of relationship we have to God
Aina ya mahusiano tulio nayo na Mungu
is the one which equips us to become bold.
ndio unaotufanya sisi tuwe wajasiri.
Kwa sababu tuna haki
Kwa hiyo, because we are righteous,
tulihesabiwa kwa njia, sio kwa njia ya sheria.
that is not acquired through law.
Tukawa na tabia ya kumsogelea Mungu,
Let's have the habit of coming closer to God.
tunakuwa jasiri.
We shall be bold.
Na naomba niwaambie, huu ujasiri ni ujasiri ambao ni remarkable.
And let me tell you, this boldness, ujasiri huu is boldness that tunaweza kuona, unaweza ukaonekana.
Nitakuonyesha kwenye maandiko baadaye.
I will show you in the scripture.
Kwa ujasiri wetu unatokana na haki
And so our boldness comes from righteousness
tule ambayo tumehesabiwa kwa njia, sio kwa njia ya sheria.
that we acquire not through the law, but through the grace.
Na adui alivyo mwongo,
And look how the enemy is a liar.
pamoja na kuwa tumehesabiwa haki,
Although we are counted righteous,
mara zote anatukumbusha kwamba sisi hatujahesabiwa haki.
many times the enemy reminds that we are not righteous, we are not counted righteous.
Kwambia wewe unajidai mtu wa haki,
Points you and say, look, you pretend yourself to be righteous.
kile cha jana ulichoongea
What about what you did yesterday? What about what you spoke yesterday?
hivi, unafikiri mtu aliyezini anasamehewa?
Do you think that a person like you can be forgiven?
Niwape story moja.
Let me give you one story.
Mtu mmoja aliwahi kusema
One person once said,
kwa nini nguruwe mpaka kesho ni mchafu?
why is a pig dirty until tomorrow?
Ni story.
It's a story.
Ni kwa sababu ana mkia wake mwenye tabia mbaya
It's because its tail has a bad habit.
ambayo kila wakati analeta taarifa kwamba huko nyuma ni kuchafu, huko nyuma ni kuchafu.
The tail that it brings information every time that it's dirty at the back.
Ni story tafadhali.
It's just a story, please.
Huko nyuma ni kuchafu.
That it's dirty at the back.
Kwa ule mkia unapomletea taarifa au kwamba huko nyuma ni kuchafu,
So when the tail communicates the signals that it's dirty at the back,
anasema why to bother?
and the pig anasema, kwa nini nijishughulishe?
Anazama tena kwenye tope,
Goes again to the mud.
anapakua uchafu, anagaragara huko, kwa sababu tayari mkia umeshamwambia huko nyuma ni kuchafu.
And the pig remains in the mud because the tail has communicated.
Namtesa mhubiri wangu, na ndio maana mara nyingi nikitoa ushuhuda nakuja kwenye Kiswahili, maana najua ilivyo ngumu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na iko hivi, maandiko yanasema mainzi mafu, mainzi mafu in the book of Mhubiri, mainzi nzi
It's this way. The scriptures say, dead flies
uharibu nini? Marhamu ya mtunza marashi.
destroy the good aroma.
Hiyo ngumu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa maana hiyo, tusipokuwa makini
And so, if we are not careful
tukakata mkia wa historia ya nyuma,
and we cut off the tail of our past history,
tutashindwa kusimama kama watu wa haki
we shall not be able to stand as righteous people and stand against the devil.
na kumpinga Ibilisi. Kwa ni vyema tuwe makini
And so we need to be very careful.
na previous history.
Na ile historia yetu ya nyuma,
Hata kama uliwahi kufumaniwa,
even if you were once caught red-handed,
lakini umeokoka ukampa Yesu maisha,
but you are now born again, you have given your life to Jesus,
na adui anakuletea vya kuletwa,
and if the enemy brings you,
mwambie yupo aliyenisamehe dhambi msalabani,
tell him that there is one who forgave me on the cross.
amesafisha huko nyuma kwangu
He has cleansed my past and also my future.
na huko mbele pia. Kwa hiyo namfesi adui kama simba
And so you face the enemy as a lion and as a female lion.
na kama simba jike. Hallelujah. Kwa ujasiri tuliye nayo ni kwa sababu tumehesabiwa haki.
And so we are righteous because we are bold because we are counted righteous.
Lakini pia tuna ujasiri tumepata kwa sababu tumeambiwa sisi ni wanasimba.
But we also get boldness because we have been told that we are lions.
Jesus is the lion.
Yesu Kristo ndiye simba.
Hivi kama Yesu ni simba,
If Jesus is the lion,
are we antelopes?
je, sisi tunakuwa swala?
Tunaweza kuwa paka?
Can we be cats?
Kwa sababu according to genetics,
Kwa sababu kwa mujibu wa ile asili, viasili
according to genealogy,
katika uzao
you deliver, you born of your kind.
unazaliwa, kile kilichokuzaa ndicho unachokuwa.
Na Yesu akasema hivi, huwezi ukakuta tunda la chungwa kwenye mwembe.
And Jesus said, you can't get an orange in a mango tree.
Jesus is a lion
Yesu ni simba
wa kabila la Yuda.
of the tribe of Judah.
Na kwa taarifa yenu, shangwe tuliye nayo asubuhi ya leo
And so, for your information, the joy that we have this morning,
ni kwa sababu ya sauti ya simba wa kabila la Yuda.
it's because of the voice of the Lion of the tribe of Judah.
Tunaishi kwa starehe kwenye mitaa yetu
We live happily in our streets
kwa sababu ya simba wa kabila la Yuda.
because of the Lion of the tribe of Judah.
Hatujaenda kwa waganga wa kienyeji ili kulinda heshima na viti vyetu ofisini,
We have not gone to the witch doctors just to protect our respect and our positions in our offices.
ni kwa sababu ya simba wa kabila la Yuda.
It is just because of the Lion of the tribe of Judah.
Siku moja Yakobo aliwaangalia watoto wake, akamtazama Yuda akamwambia, Yuda ni mwana simba. Kutoka katika mawindo. Vijana naomba mnirushie hiyo.
Please project that.
Mwanzo 49 mstari wa 9, kuna clip nilituma kwenu.
Genesis 49:9.
Yuda ni mwana simba.
Jude is a lion.
Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu amepanda, aliinama akajilaza kama simba na kama simba mke. Ni nani atakayemwamsha? Ni nani atakayemwamsha? Fimbo ya enzi haitatoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenyewe miliki ambaye mataifa watamtii. Naomba uangalie picha ya simba hapo.
Just look at the picture of a lion.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ni rahisi kumwamsha mwanakondoo
It is easy to wake up the lamb
au mbuzi,
or the goat
au ukamkuta paka ukamwamsha,
or the cat. You can wake up the cat.
ni rahisi.
It is easy.
Lakini nani aliyewahi kudhubutu kumwamsha simba akiwa amelala?
But who has ever dared to wake up the lion, the sleeping lion?
Nani? Siku moja mama yangu akawa ananipigia story.
And one day my mother was telling me a story.
Natoka kwenye kabila la watu wajasiri sana,
I come from the tribe of people who are very bold.
ambaye ili uitwe mwanaume lazima umuue simba.
For you to be called a man, you must kill a lion.
Sasa akisema simba akipiga kelele porini,
And so when the lion roars in the forest,
ile sauti inapokelewa kwenye vibuyu vya maziwa.
that sound is echoed in the calabashes of milk.
Na ikitokea hivyo kila mtu anaogopa,
And so everybody fears, even the cows.
mpaka ng'ombe. Sasa ni nani anayedhubutu kumwamsha simba?
And so who can dare to wake up the sleeping lion?
Sasa Yakobo siku moja alimtazama mwanaye
And so one day Jacob looked at his son and the boldness he heard.
na ujasiri aliye nayo, kama Mungu anavyokutazama asubuhi ya leo.
Just the way God looks at you this morning and said, Judah is a lion
Akasema Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo,
from hunting.
mwanangu amepanda,
My son has come up and he stood.
aliinama. Kwanza sifa moja ya mwana simba, anatafuta mawindo yake mwenyewe.
And the one characteristic of a lion, looks at, hunts himself.
Watu wajasiri hawaombiombi,
Bold people do not go around begging.
ni watu wanaodhubutu kufanya mambo.
They are people who dare to do things.
Mnaenda Uturuki kuchukua bidhaa,
You go somewhere to
na mimi naenda,
take goods, I also go.
na mimi nitaenda ili kuondoa yule middleman.
I shall also go. So that you remove the person who plays the middle part here.
Na mimi nitaenda Uturuki kuchukua malighafi,
I shall go to Turkey to take goods.
kwa sababu ni mwana simba, na mara zote anatafuta mawindo yake mwenyewe.
Because you are a lion. And the lion hunts by himself.
Kutoka katika mawindo, mwanangu amepanda, aliinama akajilaza.
And from hunting, my son has stood. And he bowed down and slept.
Hiyo ni ishara ya kujiachia,
That is a sign of releasing yourself.
ni ishara ya kutoogopa.
That is a sign of fearing not.
Na Mungu analishangaa kanisa oga.
And God is astonished at a fearful church.
Hatupaswi kuogopa chochote, hatupaswi.
We are not supposed to fear anything. We are not supposed to fear anything.
Jiambia, sipaswi kuogopa.
We are not just saying, I'm not supposed to fear anything.
Ninaiadhibu roho ya hofu kwa jina la Yesu. Ninaiadhibu kwa jina la Yesu.
And I punish the spirit of fear in the name of Jesus.
Roho ya hofu, kutana na simba wa kabila la Yuda.
The spirit of fear. Meet the lion of the tribe of Judah.
Yesu akutaabisha asubuhi ya leo.
May the Lord Jesus overpower you this morning.
Waachie wana wa Mungu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Maandiko yanasema akajilaza kama simba
And the scripture says, lay down like a lion and like a lioness.
na kama simba mke. Ni nani atakayemwamsha?
Who will wake up?
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa Mungu anatuona kwa mtazamo huo.
And so God looks at us that way.
Na Mungu, naomba niwaambie hivi, fuatilia watu waliotumiwa na Mungu kwenye maandiko ya Agano la Kale.
And let me tell you this. Just look at the people who walked with God in the Old Testament.
Wakiwa waoga, Mungu anawaandaa kwanza wawe majasiri,
If they were fearful, God prepared them first to be bold.
ndipo wanapotumiwa.
And that's when God uses them.
Nakumbuka habari ya Gideon.
Do you remember the story about Gideon?
Gideon alikuwa anapepeta nini? Ngano kwenye nini? Kwenye shimo.
Gideon used to sieve wheat in the hole.
Lakini Mungu akaanza kumwandaa kisaikolojia.
But God started to prepare him psychologically and said, have strong heart, you bold person.
Akamwambia, uwe na moyo mkuu wewe shujaa. Kwa hiyo ili utembee na shujaa,
So for you to work with a bold person,
lazima uwe shujaa.
you must be a bold person.
Yesu ni simba wa kabila la Yuda.
Jesus is the lion of the tribe of Judah.
Hapendezewi atembee na mbuzi
He is not comfortable working with a goat,
wala antelope.
neither a swallow,
Anataka watembee na wana simba.
but wants to work with the lions.
Kama unanielewa, mpigie Yesu makofi.
If you understand me, put your hands together for Jesus.
Yuda ni mwana simba.
Judah is a lion.
Ninatamani Mungu anapokuangalia mbinguni
I desire that when God looks at you from heaven,
aseme Isaac ni mwana simba,
God should say, Isaac is a lion.
aseme Yoshua ni mwana simba,
God should say, Joshua is a lion.
aseme Edna ni mwana simba.
God should say, Edna is a lion.
Na kutoka katika mawindo mwanangu amepanda, alinama,
And from hunting, and my son has stood and has slept like a lion and like a lioness.
amejilaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakayemwamsha?
Who will wake up the lioness?
Kwa taarifa yenu, simba mke ni mkorofi kuliko simba dume.
For your information, the lioness is fearless, is more courageous than the male lion.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Simba dume anatisha tu kwa lile umbo,
The male lion is fearful just by appearance.
lakini simba jike ndiye anayerarua mawindo.
But the lioness is the one that hunts and devours the hunt.
Na ndio maana kanisa la wanawake waliomjua Mungu
And that's why the church of women who know God, the devil cannot cross.
hakatizi ibilisi. Wakifunga vile vibwebwe vyao,
When they tie their clothes around their waist, the heavens come down.
mbingu inashuka. Wanawake, mshangilia Yesu kwa makofi mengi.
Women, may you put your hands together for Jesus.
Na kwa taarifa yenu, mnafanya mambo makubwa kwenye ufalme.
And for your information, you are doing great things in the kingdom.
Fuatilia habari ya Yesu Kristo.
Just make a follow-up of what Jesus, the way Jesus was ministered by women.
Alihudumiwa sana na wanawake, maana wana ushujaa fulani ndani.
Because they have a certain courage.
Ushujaa wao upo within,
Their boldness is within.
kama alivyo mwana simba jike.
Just like the lioness.
Naomba jishangilie mwanamke wa nguvu.
Please, a woman, just put your hands together.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ukisema ndoa yangu isimame, itasimama.
And if you want your marriage to stand, it will stand.
Ukisema uchumi wa familia yangu ikae vizuri,
And if you want the economy of your family to be stable, the economy will be stable.
itakaa vizuri. Hatupo kwenye maisha ya kulialia wanawake.
We are not in the life of crime,
Tupo kwenye maisha ya kuwa kama simba jike.
but we are in the life of being like a lion.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa taarifa yako, watu wajasiri, fimbo ya enzi haitatoka kwao.
And for your information, bold people, they will always be in the kingdom.
Maandiko yanasema ule mstari wa 10, fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki ambaye mataifa watamtii.
The Bible says in verse 10,
Bwana asifiwe.
praise the Lord,
Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda.
that the rod of the kingdom will never depart from Jude.
Naomba niseme hivi.
Let me say this.
Ni nani anakubali kuongozwa na kiongozi mwoga?
Who is ready to be led by a fearful leader?
Nani anakubali kuwa na mume anayeogopa,
Who is ready to have a husband who is fearful?
ambaye mlango ukigongwa usiku ndo wa kwanza kuingia uvunguni?
That when the door is knocked at the night, he is the one who goes under the bed. He becomes the first to go under the bed.
Nani anakubali hilo?
Who accepts that?
Hakuna.
There is no one.
Naomba niwape story ya tai.
Let me tell you the story about the eagle.
Tai jike ili akubali kuolewa na tai dume,
For the female eagle to get married to a male eagle,
anaenda anachukua jani kule chini,
goes down and takes a leaf,
anakimbia nayo mpaka juu kule mawinguni,
and he flies to the clouds, and he drops that leaf.
anaidondosha. Lile dume litakalokuwa shupavu kushuka kwa spidi kubwa,
And the male eagle that will be fast going down
akainyakua lile jani.
and take the leaf.
Yule tai jike anasema ya he can be, anaweza akawa.
And the female eagle says, yes, this one can be.
Kwa hiyo yule dume akipandisha lile jani akapeleka juu zaidi kuliko jike,
And when the male eagle takes the leaf and it flies above the female and it drops that leaf.
naye anaenda anaangusha kule juu. Kwa hiyo tai jike analidaka,
And the female eagle takes the leaf and it goes farther and it drops the leaf again.
anaenda mbali zaidi, analiangusha. Kwa yule dume atakayeshuka kwa kasi
And the male eagle that will go down with higher speed and it picks the leaf and it goes farther above.
akachukua lile jani akalipeleka juu zaidi, sema huyu anastahili kunioa.
And the female eagle says, yes, I'll get married to this.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Kwa niseme hivi,
Let me say this.
penye ujasiri pana uongozi.
Where there is boldness, there is leadership.
A leader is a bold person.
Kiongozi ni mtu jasiri.
Fimbo ya enzi haikuondoka kwa Yuda
And the rod of the kingdom will not depart from Judah because of the boldness he had.
kwa sababu ya ujasiri aliyekuwa nayo. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hallelujah. Kwa hiyo boldness matter in leadership.
Hallelujah. Kwa hiyo ujasiri ni kitu muhimu katika uongozi.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa watoto wa kiume kwenye nyumba hii
And so male youth, please, in this church,
tunapaswa kuwa majasiri.
we need to be bold.
Samahani kwa kuwaita watoto wa kiume.
I'm sorry for calling you youth male.
Tunapaswa kuwa wajasiri wa kusema hapana kwa roho ya uonevu
But we need to be bold of saying no to the spirit of affliction in the family.
katika familia zetu. Hallelujah.
Hallelujah.
Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda.
The rod of the kingdom will not depart from Jude.
Na ndio maana tunapaswa kuwa wajasiri
And that's why we need to be bold,
ili Mungu aachilie neema ya uongozi katika maisha yetu.
so that God can release the grace of leadership in our lives.
Ninakwenda kumaliza.
I am going to wind up.
We are bold because we are with the lion.
Sisi ni majasiri kwa sababu tuko na simba.
Now when they see the boldness of Peter and John,
Na walipouona ujasiri wa Petro na Yohana,
and they perceived that they were unlearned and ignorant men,
na wakaona kwamba ni watu ambao hawakuwa na elimu na hawakuwa na ufahamu, walishangaa.
they marveled. Hallelujah.
Hallelujah.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
When they saw the boldness of Peter and John
na kujua ya kuwa ni watu wasio na elimu
and realized that they were people who were not learned and people who do not have understanding, they were astonished.
na wasio na maarifa, wakastaajabu. Hallelujah.
Hallelujah.
Naomba kama utajali usimame kidogo.
Please, may you stand up
Shika mkono wa jirani yako
and just hold the hand of your neighbor when standing.
ukiwa umesimama. Baada ya hapo nitasimama, nitamaliza baada ya dakika chache.
And I will wind up in a few minutes.
Mwambie jirani yako ukiwa umemshika mkono,
Just tell your neighbor while holding his or her hand.
weka mkono wake juu,
Just lift up his or her hand and tell your neighbor you are a lion.
mwambie wewe ni mwana simba. Ujasiri ni sehemu yako.
And the boldness is part of you.
Mwambie wewe ni mwana simba.
And tell your neighbor you are a lion.
Ujasiri ni sehemu yako.
And the boldness is part of you.
Wake up. Hallelujah. Naomba ukae tafadhali kwa muda mfupi.
Please, may you stand, may you sit now.
Maandiko yanasema basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
The scriptures say, when they saw the boldness of Peter and John
na kujua ya kuwa ni watu wasio na elimu.
and realized that they were people who were not learned,
Ujasiri wetu hautokani na PhD tuliye nayo
and our boldness does not come from the PhDs that we have or the economy status that we have.
wala uchumi tuliye nayo. Ingekuwa hivyo, mapepo wangewatii matajiri,
If it was so, the evil would be obedient to the rich people.
lakini ndio wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji.
But they are the ones who go to the witch doctors.
Ujasiri tuliye nao ni kwa sababu tuna Yesu simba wa kabila la Yuda.
The boldness that we have, it is because we have Jesus, the Lion of the tribe of Judah.
Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao,
And they saw the one who was healed standing with them.
hawakuwa na neno la kujibu.
They did not have anything to say.
The Bible says hawakuwa na neno la kujibu.
Biblia inasema they did not have any word to respond to.
Boldness trigger the supernatural shut of the enemy.
Na ujasiri
Ujasiri unafunga mdomo wa adui.
unafunga mdomo wa adui.
Maandiko yanasema wakastaajabu,
The scriptures say they were astonished
wala hawakuwa na neno la kujibu.
and they did not have any word to respond to.
So if you are bold enough,
Kwa hiyo kama una ujasiri wa kutosha
ukasimama mbele ya adui, unamfunga kinywa.
and you stand before the enemy, you shut Mouth of the enemy.
Haleluya!
Hallelujah.
Wala hawakuwa na neno la kuwajibu.
And they did not have a word to respond to.
Lakini pia wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
But also, they realized that these people were with Jesus.
Kwa ujasiri wetu utokane na Yesu.
And our boldness should emanate from Jesus.
Na naomba niwaambie kanisa, tukikaa na Yesu ni mwaminifu,
Let me tell you, church, when Jesus is faithful,
hauwezi kuwa hohe hahe.
and you will not remain a normal person.
Siku moja alikuwa anafundisha kuhusu milima saba ya utawala.
And one day I was talking about the seven mountains of leadership.
Kanisa lililomjua Mungu
And the church that knows God,
wako sharp kiuchumi,
they are sharp economically.
wako sharp kielimu, ni watu wasomi.
They are sharp educationally. They are educated people.
Chukua mfano wa wana wa Israel.
Just take the example of the children of Israel.
Those guys wanafanya mambo ya ajabu mpaka kesho.
Those people are doing wonderful things until tomorrow.
Ningekuwa na muda, kwa sababu sina muda, ningewahadithia wanachokifanya huko saa hizi,
If I had time, I could tell you what they are doing right now in Israel.
kwa sababu wanaitwa kwa jina la Jehova.
Because they are called in the name of Jehovah.
Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Niwape tu mfano mdogo.
Let me give you a simple illustration.
Mwaka jana kuna mtambo ulisimikwa Syria
Last year, there was a meeting in Syria
na Wairan
by Iran people
ili kutengeneza makombora kwa ajili ya kuliangamiza lile taifa,
so as to prepare missiles to destroy the nation of Israel.
na walivichimbia kwenye mlima,
And they hid them in the mountains
kwamba hata mlima ukipigwa bomu
so that even if the bomb is directed to the mountain,
ile mitambo itapona.
the missile will be okay.
Kama wanasimba wakawaangalia, wakaendelea mpaka mwisho.
Like lions, they looked at them, they continued with the process to the end.
Ile tu walipoanza production,
When they started producing,
wakawatafuta makamando wachache.
they looked at a few commandos.
Kundi moja la komando walikuwa ni hao wanaotega mabomu.
And one group of the commandos were the one who set the bomb.
Kundi la pili ni wale wanaohusika na ulinzi pembeni.
And the second are those who protect the area.
Lidege la tatu likawa na makamando ambao ni madaktari.
And the third one were commanders who were medical doctors.
Wakawaconfuse wale jamaa.
And they confused the enemies.
Wakaanzisha kitu kingine maeneo mengine mbali kabisa.
They started something else at a far distant area.
Kwa jeshi la Syria likaelekeza concentration kule.
And the army of Syria concentrated on that.
Wanaume wakashuka usiku wa manane na midude isiyoonwa na rada popote.
And the men came in the middle of the night with the equipments that cannot be observed by rod.
Lile geti la chuma
And the iron gate
lilifumuliwa kana kwamba ni geti la mbao.
was destroyed like a wooden gate.
Wanaume wakaingia kule ndani wakaharibu chote kilichokuwa mtaani pale.
And the men got in and destroyed everything that was installed there.
Wakatega vilipuzi kwenye kiwanda chote.
And they set some explosive materials in all the factory.
Wakatoka nje ya kiwanda.
And they went out of the factory.
Jamaa wakalipua,
And they exploded.
wakapanda kwenye helikopta zao, wakarudi Israel kama wanasimba.
And they went to their helicopters. And they went back to Israel like lions.
Haleluya!
Hallelujah.
Waliporudi, nilipokuwa nafuatilia ile habari,
When I was following up this,
vile vilipuzi vilisababisha tetemeko la ardhi.
the explosive materials caused earthquake.
Hao ni watu wanaofananishwa na kanisa.
Those are people that are likened to the church.
Ndivyo tulivyo.
That's how we are.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sisi ni makamando kwenye ufalme wa Mungu.
We are commanders in the kingdom of God.
Jipige basi kifua, mwambie mimi ni kamando katika ufalme wa Mungu.
Just knock your chest and say, I'm a commander in the kingdom of God.
Sasa mimi namaliza
Now I am coming to an end because my time is over.
sababu muda wangu umeisha. Sitakuwa na muda kuangalia kwa habari ya kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 29.
I shall not have time to go through the book of Acts chapter 4 verse 29 to 31.
Kanisa la mitume lilipotishwa, wakamwomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
And where they gathered, they prayed, and that place was shaken, and they were all filled with the Holy Spirit.
So the only way to silence the threat of the enemy
Kwa hiyo namna pekee ya kutuliza yale vile vitisho vya adui
is to ask for the spirit of boldness.
ni kuomba roho ya ujasiri.
Kanisa la kwanza lilipotishwa,
The early church, when it was threatened, they gathered together and prayed.
wakakusanyika wakaomba. Maandiko yanasema mahali pale pakatikiswa,
And that place was shaken.
wakapata ujasiri, wakaanza kuhubiri neno la Mungu upya.
And they got boldness. They started preaching the word of God afresh.
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Timotheo wa pili
And the Bible says in the book of 2 Timothy,
sura ya kwanza mstari wa 7,
chapter 1, verse 7,
maana Mungu wetu hakutupa roho ya woga,
that our God has not given us a fearful spirit, but of power and of love and the contrite spirit.
bali ya nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi. Naomba usimame.
May you stand up.
Naomba kanisa tusimame.
Please stand up.
This is the gift from our master.
Hii ni zawadi kutoka kwa Bwana wetu.
We are not given the spirit of timidity,
Hatujapewa roho ya hofu,
but God has given us the spirit of power,
lakini Mungu ametupa roho ya nguvu, upendo na ya kiasi.
love, and sound mind. Mungu ametupa roho ya kiasi.
God has given us the spirit of sound mind.
So fear is not from our daddy.
Kwa hiyo hofu sio kutoka kwa baba yetu.
Na hatukupewa roho ya hofu iletayo utumwa,
And we are not given the spirit of fear that leads us to,
bali tulipewa roho ya uwana.
but we have been given the spirit of sonship.
Roho Mtakatifu anashuhudia ndani yetu ya kwamba sisi tu watu wa haki,
And the Holy Spirit witnesses within us that we are righteous people,
kwamba sisi ni wana simba.
that we are lions.
Hallelujah.
Hallelujah.
Asubuhi ya leo tunaenda kuishughulikia roho ya hofu.
This morning, we are going to deal with the spirit of fear.
Na tunaanza hivi kwa jina la Yesu.
And this is how we start. In the name of Jesus, the spirit of fear, meet the, in the name of Jesus, I destroy the spirit of fear.
Roho ya hofu, kutana na mateso. Kwa jina la Yesu ninakuadhibu kwa moto. Kwa jina la Yesu. Roho ya hofu, roho ya hofu, tunakuharibu kwa jina la Yesu.
The spirit of fear. Kwa jina la Yesu.
Hofu ya mauti ninakuharibu kwa jina la Yesu.
Hofu ya mauti ninakuharibu kwa jina la Yesu.
Hofu ya magonjwa ninakuharibu kwa jina la Yesu.
Hofu ya magonjwa ninakuharibu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hofu ya umasikini ninakuharibu kwa jina la Yesu.
Hofu ya umaskini ninakuharibu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kutana na moto.
Kutana na moto.
Hofu ya mapepo, hofu ya ibilisi, tunakutaabisha kwa jina la Yesu.
Hofu ya mapepo, hofu ya ibilisi, tunakutaabisha kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, hofu ya uchawi, hofu ya waganga, ninakutaabisha kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, hofu ya uchawi, hofu ya waganga, ninakutaabisha kwa jina la Yesu.
Mimi ni jasiri, mimi ni mwana simba, mimi ni mwana simba, mimi ni mwana simba, mimi ni mshindi zaidi ya washindi, zaidi ya washindi, kwa jina la Yesu.
Mimi ni jasiri, mimi ni mwana simba, mimi ni mwana simba, mimi ni mwana simba, mimi ni mshindi zaidi ya washindi, zaidi ya washindi, kwa jina la Yesu.
Magonjwa yasiyoponyeka ninaziharibu kwa jina la Yesu.
Magonjwa yasiyoponyeka ninaziharibu kwa jina la Yesu.
High blood pressure, kisukari, ukimwi, kutana na simba, kutana na Yesu Kristo kwa jina la Yesu.
High blood pressure, kisukari, ukimwi, kutana na simba, kutana na Yesu Kristo kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Naomba tumpigie mwana simba, simba wa kabila la Yuda makofi mengi.
Hebu mshangilie tena Bwana Yesu.
You clap for the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Hebu wajasiri na waseme haleluya.
The courageous say hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You may be seated in the presence of God.
Unaweza kuketi katika uwepo wa Mungu.
Michael, nadhani kwa.